Lengo la kamati yetu, tuliomba sisi kama kamati tuje tutembelee vyanzo vya umeme, na lengo letu lilikuwa ni katika kujiridhisha, lakini na katika kuhakikishia wananchi hali ya umeme ambayo ipo. Sisi kama kamati tumeshakuja hapa leo, tumetembelea, tumeona ujazo wa maji jinsi gani umepungua, lakini pamoja na yote akiba ya maji ambayo ipo bado inaendelea kutufanya tupate umeme kama kawaida, isipokuwa kuna indhari ikitokezea hakuna tena maji au mvua hazitokuja kama tunavyotarajia. Hapo ndio tutakapokuja kuweza kuona wenzetu wa TANESCO watajua wanachukua juhudi gani.
Tulikuwa tumekuja hapa pamoja na kamati ya kudumu ya Bunge ya Nishati na Madini ili tuweze kuangalia uzalishaji wa kituo hiki cha Mtera ambacho kinatumia maji ili kuzalisha umeme. Sasa hapa tupo eneo la bwawa. Bwawa hili la Mtera linahifadhi maji kwa ajili ya kuzalishia umeme katika kituo cha Mtera, na pia maji haya baada ya kuzalisha umeme yanaenda katika kituo cha Kidatu. Kima cha juu kabisa cha bwawa la Mtera ni mita juu ya usawa bahari mita 698.5, lakini siku ya leo hapo niliposimama leo tuna mita 691.92. Maana yake nini? Tuna mita 1.92 kabla tujafikia kima cha chini kabisa cha uzalishaji. Kwa ujumla mvua zimepungua, tunaendelea na hali ya ukame, na hii kila ukame unavyozidi kuwa mkubwa, basi uwezo pia wa kuzalisha wa kituo unaendelea kushuka. Tumetembelea katika migodi yetu, tumeona sasa hivi tunaweza kuzalisha megawati 72 mpaka 76, lakini uwezo wa mitambo ni megawati 80.
TANESCO tunayaangaza maisha yako.